Wakitaka kuongea wananong'onezana wao tu kiasi cha kwamba huwezi kusikiliza. Lakini mimi kipindi hicho wamenifunga kitambaa cheusi kwenye macho na wamenifunga kamba yani mikono wameivingisha nyuma ya mgongo, yani mgongoni. Kwa hiyo nikawa niko kimya na wao wamenikanyaga. Walininginiza, chukua mikono yangu wakaweka katikati chuma mguu na mguu, alafu wakaning'iniza juu, wakanipiga kwenye nyayo za miguu, wakanipiga kwenye joint, wakanipiga mgongoni. Yeah.
Wakati wanakupiga pia walikuwa hawakwambii kitu chochote?
Sasa ananipiga tu, ananiambia usicha mdomo, endelea, sisi tunakuua leo. Yaani hakuna story ambayo inaweza ikanifanya mimi kujua kwamba hawa watu walikuwa wanataka nini kwangu. Wakanambia haya, ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, na nyumbani kwako tunapajua, tusisikie unaongea chochote, tusisikie sijui unaenda kwenye vyombo vya habari, tusisikie unamwambia yeyote. Tukikusikia unafanya hivyo, awamu ya pili sisi tunakuja tukikuchukua, kama tulivyoweza kukuchukua leo, tunaweza tukakuchukua sehemu yoyote, na hiyo awamu tukija kukuchukua maanake tunakuua.